Polepole aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba amejikuta katikati ya mvutano mkubwa wa kisiasa baada ya kujiuzulu na baadaye kunyimwa hadhi ya kidemokrasia na Rais Samia Suluhu Hassan. Hatua hizi zimezua mjadala mpaka kuhusu uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, na serikali kwa ujumla. Mnamo Julai 13, 2015, Polepole aliwasilisha barua ya kujiuzulu kwa Rais Samia akieleza kuwa amepoteza imani na utulivu wa moyo kutokana na mwelekeo wa sasa wa uongozi wa taifa. Alitaja sababu kuu kuwa ni ukiukwaji wa misingi ya haki, maadili na uwajibikaji kwa wananchi. Pia alielezea masikitiko yake kuhusu mchakato wa uteuzi wa viongozi ndani ya CCM akidai kuwa umekiuka ratiba na mila za chama hicho. Tarehe 5 Agosti 2025, Rais Samia alitangaza kutengua uteuzi wa Polepole kama balozi na kumvua hadhi ya kidemokrasia. Wizara ya Mambo ya Nje ilipokea barua kutoka kwa Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka akithibitisha uamuzi huo ambao ulianza kutekelezwa tangu Julai 16, 2015. Hatua hii ilichukuliwa kwa manufaa ya umma kufuatia tuhuma nzito alizotoa Polepole dhidi ya serikali na chama tawala. Katika mahojiano na Jenerali Ulimwengu mnamo Julai 22, 2025, Polepole alikanusha uvumi kuwa alikimbilia nje ya nchi akisisitiza kuwa yuko Morogoro, Tanzania. Alieleza kuwa alijiuzulu nchini na kwamba aliazimia kuchukua tahadhari baada ya jaribio wa utekaji wa dada yake. Pia alitoa wito kwa viongozi wa CCM kutafakari kwa kina kuhusu hali ya chama na nchi, akisema kuwa kuna haja ya kurekebisha mambo kabla ya uchaguzi mkuu. Polepole alikuwa mmoja wa viongozi waandamizi wa CCM akihudumu kama katibu wa itikadi na uenezi, mbunge na baadaye balozi nchini Malawi na Cuba. Kujiuzulu kwake na tuhuma alizotoa zimeibua mjadala kuhusu mwelekeo wa CCM na serikali ya Rais Samia hasa kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Wachambuzi wa siasa wanaona hatua hizi kama ishara ya mvutano wa ndani ya chama, mabadiliko ya nguvu za kisiasa nchini. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification ili kujipatia taarifa zote zinazotokea hapa nchini. Hii ni 49 Media. Asante.